Social media ati Kanyari anyamaze, aache kuongelea watu wake. Hata wewe ukinyang'anywa watu wako utanyamaza? Nauliza, wewe ukinyang'anywa watoto utanyamaza? So kama wewe huwezi nyamaza ukinyang'anywa watoto, kwa hivyo hata watu wa social media wasiniambie ninyamaze na nimenyang'anywa watoto wangu. Naweza kuwa na magari, naweza kuwa na kila kitu duniani, lakini kila kitu sio ya maana kama watoto wa mtu. Watoto wa mtu ni wazuri, ni wa maana kuliko hii magari, kuliko kila kitu duniani. Watoto wa mtu ndio fahari ya mtu, ndio furaha ya mtu. Wangapi wanasema ni kweli, pastor? Tunajivunia kuwa na watoto. Na watoto. Ongelea ako na watoto wake wanne, ako na watoto, by the way, ako na watoto watano, five kids. Gitau ako na watu wangapi? Wenye asaidii, wenye hawapei hata shilingi, anang'ang'ana na watoto wa Kanyari wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitega uchumi. Anajua kuna pesa anapata wapi? Hapo. Anajua Sky anapata nini? Sky wangu anatengeneza pesa. So ako hapo, aibie huyo mtoto pesa na ajifanye. Katika jana katika Facebook niliuliza swali, niliuliza what is
Mnakumbuka like ile wakati ilikuwa burial ya Betty Bayo, ilikuwa burial by the way, sijui kama ilikuwa siku ya burial, but kuna huyu brother ya Kanyari, there is this one brother wa Kanyari mwenye alishtua watu wengi akisema pale sasa ile super glue ilikuwa imeshikanisha, ilikuwa imewashikanisha, imeondoka, unaona? So and super glue ni nani? Super glue ni Betty. Sasa ameenda sasa, so watoto warudi. Alikuwa anajaribu kusema watoto wanapaswa warudi sasa kwa Kanyari, kwa sasa ile super glue ilikuwa imeshikanisha that, sijui hapo hata alikuwa anamaanisha nini, but huyo huyo, I hope mnaelewa. Nilikuwa najaribu kuwa kumbusha ndio mkumbuke. Hey, that man, ile advice ana advice brother yake. Na guys, nataka mniambie pale kwa comment section kama hiyo advice at some point inakaa ya si mbaya, but pia ukijaribu kuangalia on the other hand kuna venye. So hii ni kitu unaweza acha, lakini ukiacha pia kuna madhara. So mmeona hii fight yenye imekuwa ikiendelea hapa Kanyari, watoto wake and all that. So this one brother alikuja akaambia nini? Alikuja akasema, mimi ningekuwa Kanyari siwezi shinda nikisumbuana na watoto, ninawaachanisha na huko kila kitu ninaachana, kama ni majukumu ninakata na nawachana na watoto, wakishakuwa wakubwa watarudi kwa baba yao. Hmm? By the way, hiyo nini at some point, hiyo advice at some point ina make sense kwa sasa watoto mali wamefika bwana, hawataki kukaa na Kanyari. Na wacheni waamini wakumbushe kitu moja. There was a time during kwa mazishi ya nani ya Betty, huyu mwanaume akisoma ile tribute alisema that zile promises tuli make about our kids sitawahi waachilia, nitawafanya wakuwe happy vile ulikuwa live tulikuwa tumewafanya, na ninashindwa, kwani before Betty akufe ama ni nini hii aliaidiana na huyu mwanaume yenye inamfanya hadi wa leo hataki kuachilia wale watoto? Could there be that one promise yenye alishai? Yaani Betty alimwambia hii nayo hii watoto wangu siwezi waachilia, na maybe labda hataki kuambia watu ama ni nini shida, kwa sababu amekwamilia watoto for long, na watoto wenyewe ni kama pia watoto wenyewe hataki wana haja na Kanyari pia, usijui ni nini pia Betty aliwaambia, eh? Na wameishi vizuri. Tumeona Sky vile mamake alikuwa alive, alikuwa na respect kwa babake, hmm? Kutembea walikuwa wanaenda, lakini siku hizi hata hiyo kutembea wanaenda kutembea kwa babake ni kama wanalazimisha tu, labda hata Utasha nawaambia endeni tu kwa baba yenu, asianze kuongea ongea aseme nina wakataza kwenda huko, hmm? Cause ai, hii imekuwa too much mpaka your brother, your blood jamani, hii ni kung'oa hii asubuhi. Your blood brother anakuadvise uachane na watoto, wakishakuwa wakubwa na wajue haja yako watarudi kwako. Hmm? Bado kuna mali inaweza fika sasa, hii mvutano ya hapa na pale hapa na pale, ai zi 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 zi, kuna mali inaweza fika na useme na enough is enough, nimechoka, punda imechoka. Watoto wenyewe hawataki mambo yake, hawataki kumsikia. Hmm? Na wacha niwaambie kitu moja, hii siku yenye Kanyari walikuja kwa Kanyari na Kanyari akaamua kuwapeleka shule, na wakati wa kuwaendea akaamua, "Ai, wacha niende watoto wangu juu wako kwangu na mimi niliwapeleka shule." Kuwaendea akapata huyu jamaa ashafika kule na akachukua watoto. Nataka niwaambie kitu moja, Sky si mtoto. Dani anaweza danganywa, Dani anaweza like ongeleshwa na ile sauti ya ukali aogope, but Sky ni mtu mkubwa, mtu ako 13 14. Kama kweli angekuwa anapenda huu baba yake Kanyari, na anajua tu vizuri baba ndio sasa tuko kwa baba ndio alituleta shule na anapaswa atukujie, angekuja kuchukuliwa na Tash and then akubali. Hiyo ni kukuonyesha nini? Ni kukuonyesha that they don't care about their baba, they don't care about his feelings. What they care about is, Hao watoto kitu wanapenda kwa huyu Kanyari saa hii ni pesa, ni pesa. Wakijifeel like wanataka pesa, wanaenda kwake, wanafanyiwa shopping, kama ni pesa wanapewa, kama ni nini wanapewa, na wanarudi tena kwa Tash. Ndio na wapi mwanaume anaco-parent na mwingine? Unajua hiyo nimeiona ni kutoka nizaliwa sijawahi sikia mwanamke na mwanaume they can co-parent. Lakini just imagine a man and a man co-parenting. Imagine. Mmoja watoto ni wake, mwingine watoto si damu yake. Wako pale wana co-parent. Na ni nani anaumia hapa katikati? Ni nani like anabeba the burden, like anabeba the mzigo yote hii yote kabisa? Ni Kanyari. So yeye ndio anapaswa akae na watoto cause hiyo mzigo yote iko kwake. Cause what is the other partner like, wacha tu nimuite partner. Yeye anafanya nini? Alipi school fees. Unajua ingekuwa rahisi if Tash angekuwa, wangekaa chini yeye na Kanyari waseme, "Wewe Kanyari lipa school fees, mimi wacha nilipe rent and mambo na shopping, hiyo nayo tunaweza toa 50-50." Hiyo ingekuwa kitu inaeleweka. Lakini wewe mwanaume mzima, watoto hata si wako, watoto sio damu yako, bado unawakatalia, unawang'ang'ania, and when it comes to responsibilities you are just there seated waiting for the other man to provide. Ndio. That is not co-parenting. By the way, hata hatupaswi kuwa tunaita co-parenting. Hatupaswi kuwa tunaita hivyo. Kwa mwanaume ni nini anafanyanga? Hakuna hata kitu kidogo hivi. Hata shopping tu. Shopping tu peke yake hawezi fanya. Na si ati pesa hana. Betty aliacha kila kitu. Huyu mwanaume si aliachwa na logbook. Gari ya Betty ako nayo. Betty alikuwa na mashamba. Hizo zote ako nazo juu alikatalia ile death certificate, ma ID and all that. So akiwa na hizo ni kama hizo vitu zote ziko kwa mikono yake. So si ati pesa hana. Account ya Betty, not account, page ya Betty ya Facebook yenye ilikuwanga imeandikwa jina ya Betty, alishaibadilisha akaita Tashwani Family. Hata angeita Sky, angeweka jina ya Sky tu tungeelewa, cause at the end of the day tutakuwa tunajua that at the end of the day pesa ikiingia, huyu mtoto ndio atasaidika, but ashai change akaweka jina yake. Huyu mtu unataka kuniambia ni pesa hana? Ni pesa, pesa iko. Pesa yenye hata ilitolewa wakati wa mazishi ilienda wapi? Ilienda wapi? Hiyo pesa yote ilienda wapi? Hakuna kitu anafanyanga. Yani he's just there enjoying. Pesa hata si yake. Kuumiza mtu mwingine, kumpatia stress and all that. Aking'ang'ania watoto wake. Kama ni promise walimake, kama ni kiapo walikuliana na Betty, akamwahidi hata wewe wachilia watoto. Si kuja tu aseme ni kiapo tu. Ni nani atakataa? Ni nani atakataa? Kuliko kushinda na hangaisha ule mwingine na watoto hapa na pale, hapa na pale. Hiyo Friday, by the way, hiyo Friday walikuwa waende kotini. Jamaa alienda akasema nini? Ye atakuwa sijui wapi campaign wapi. Na mliona by the way hiyo video ikicirculate yake. Sijui alikuwa na wapi na huku. So jana ndio ilikuwa mambo na koti and all that. We, watu wangu. Watu wangu. Huku mambo huku ni tricky. Wacha niwaambie. Mambo ni tricky and tukiomba tu tukumbuke familia, tukumbuke at least, eh? Ile chuki wamebebeana tu waki. Ishe tu. Ishe tu. Ishe tu jamani. So guys, that is it for this video. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video and make sure you comment down there in the comment section. Hebu niambie vile brother Kanyari aliadvise Kanyari ati awachane na hao watoto, afocus na maisha yake, watoto wakiona maana yake kwa maisha Maisha yao watakuja. Mniambia kama ina make sense. For me na feel like kwenye imefikia sasa, hatukuwa tuende into that direction, but mali imefikia, mi naona that is the only way. Hata kama napenda watoto, kuna wakati inafikanga tu and you say kila kitu nime like unavua everything and uko like sasa Mungu ni wewe na mimi. So let me know what you think. Share, subscribe and comment. Bye.